Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Je, NATO itamwogopa Russia kwa kufanya maamuzi sasa ya kutengeneza mstakabali wa kuishambulia hasa Ukraine kwa kutumia silaha nzito na hatari sana ulimwenguni zinazoitwa nuclear? Leo nakuja kwako kuzungumza na wewe namna ambavyo NATO pamoja na Russia wamekuwa wakipigana vikumbo ambavyo sio vya kawaida. Kia takriban miezi 7 sasa tangu Rais Vladimir Putin afanye ubabe mkubwa sana wa kuweza kumteka Ukraine na kumwambia kwamba sasa Donbas na Kharkiv ziko huru kutoka katika mikono yako, huna ubavu tena, inatakiwa ni watetee watu ambao umewatesa kwa muda mrefu sana. Watu hawa Zelensky anawaita waasi katika taifa lake. Hata hivyo, Vladimir Putin anaona kama washikaji wa damu ambao wameona ni vyema waisapoti sana Russia pamoja na harakati zake za kuweza kufanya ulimwengu ujihisi ya kwamba una amani katika kiwango cha kuweza kuwa huru dhidi ya mataifa mengi sana ambayo yanaonekana ni mababe kweli kweli kwa mataifa mengine. Rais Vladimir Putin bwana ni mbabe kweli kweli, ameitangazia Ukraine hatari ambayo ni mbaya nzito, ambayo hata wewe ukiambiwa yamkini unaweza ukasema da, nini tena hii? Vijana takriban 300,000 wameripotiwa na CNN, Crux, lakini pia BBC wakionekana kwamba wanatakiwa kuweza kujiunga na jeshi la Rais Vladimir Putin kumwonyesha ubabe NATO, lakini pia Marekani kwamba hakuna kurudi nyuma tena, ni kusonga mbele tu, kufanya mashambulizi ambayo mpaka lazima Ukraine iweze kutii amri. Hata hivyo, ngoja nikuibie siri moja sasa. Nuclear imesetiwa wazi wazi na Rais Vladimir Putin, ikionekana haitoweza kuacha kutumika katika miisho ya vita hii ambayo Vladimir Putin amepania kuweza kufanya makubwa mazito magumu ambayo yatamfanya Ukraine aweze kusema basi imetosha. Bana we, nikimtazama Marekani lakini pia na mataifa yake ambayo yanazidi kumfanya azidi kupandisha kifua mbele ya kwamba na yeye ni mbabe, ni kana kwamba sio anakula kona hivi kuiangalia vita inaendaje, na mwisho wa siku ajichanganye kuweza kwa anarudi vitani kwa nguvu ambayo sio ya kawaida, labda kumwokoa mwenzake Ukraine ambaye anateseka anapitia kipigo na kichapo kikubwa sana cha Rais Vladimir Putin huyu ambaye hakati tamaa hata kidogo. Bwana we, ngoja nikueleze kitu kimoja. Ni kana kwamba namwona NATO anamlia timing Russia aishiwe nguvu ya vita mpaka mwisho wa siku ionekane ya kwamba ameishiwa silaha zote. Sasa ndipo Marekani na NATO pamoja na vimataifa vyao vyote vyenye nguvu bwana viingie vitani, vimwonyeshe Russia ya kwamba je, wewe ndiwe uliyekuwa unazungumza wakati ule? Mimi sio nabii bwana, naitwa Laban Japhet Mkanda. Nimekuachia hayo. Asante kwa kuacha comments, kwa kusubscribe, kulike na kushare pia. Bye bye, mpaka wakati mwingine, kwaheri.